Hilo iliwahi kutokea na wananchi walishaiogopa kwa mtendaji aliyopita. Unasimama kuzungumza, mwanaume mzima unakuja ukalishwa mbele chini kabisa, unakaa mpaka hiyo ilishawajengea saikolojia ya watu kutokuja kwenye mikutano kwa sababu ya kukalishwa chini kwenye mkutano. Naomba kuwakilisha.
Wakati nyinyi mnawekwa chini kipindi kile, alikuwa yule mtendaji mwingine, si mnamfahamu? Leo yuko wapi? Kuna mtu anajua alipo? Kuna mtu anajua alipo? Yule mimi niliendelea kudili naye kwa sababu taarifa zake zote nilikuwa nazo. Na mliwekwa chini sio kipindi cha utawala wangu, uongo? Na mimi baada ya hizo taarifa zote nilikuwa nazo, nikapambana naye, mwisho wa siku hayupo Kabanga, wananchi wangu wana amani. Mnanielewa? Na sasa hivi tuna mtendaji mwingine wa kata, hajawahi kumwambia mtu kaa chini. Na kama kuna mtu hapa aliwahi kuambiwa kaa chini na mtendaji wangu aseme. Kwa sababu naye nilimwambia mimi nataka wananchi wangu waheshimu kama ndugu zako, kama wazazi wako. Si ndio? Kwa sababu uongozi sio ubabe. Sisi sio viongozi wa kijeshi, mmenielewa? Sisi ni viongozi tunaotokana na demokrasi. Mkutano wangu siogope. Juzi wiki iliyopita nilikaa mkutano Ngundusi. Kuna mwananchi alisema kwamba shuleni watoto wanakula chakula kibichi. Umeelewa? Baadaye wazazi wakaja wakasema pale shuleni kuna mpishi mmoja. Sasa kuna mpishi mmoja anaweza kuwapikia watoto 900. Yupo? Kwa hiyo watoto kula chakula kibichi si inawezekana, si ndio wananchi? Baadaye mwalimu wa shule wa chakula akawaandikia wale wananchi waliotoa hiyo kero waende shuleni wakatafute mpishi wa kupika. Badala ya kuja Nyabisindu, nilianzia Ngundusi kwenda kuongea na mwalimu na mratibu wa elimu, nilimkuta kule na wale wazazi nikaenda nao. Wananchi wangu akawaambia hivyo, kaeni chini sijui nini. Mkimuona diwani baada ya miezi 4 ndio mnaongea. Sisi tunakaa na nyinyi hapa kila siku, mbona msemi kero? Sasa ukimpa mtendaji wa kata yeye anazipeleka halmashauri. Au ukimpa mtendaji wa kijiji anazipeleka halmashauri. Mimi diwani si ndo nachukua kero zenu nazipeleka kule. Na nielewa wananchi. Kwa hiyo huyo anayekwambieni eti kwamba labda mimi nikija eti msiongee, huyo mwambieni ni mwendawazimu. Mnanisikia? Mimi ni kiongozi wenu, mwakilishi wenu. Nimepanga mikutano hii kuwasikiliza. Kwa hiyo ongeeni, msiogope. Nasema tena, msiogope, sawa? Yaani kunyanyaswa wewe bora sasa na mimi nitoke kwenye huo diwani, umenishinda sasa. Mnanielewa? Yaani labda tutoke wote na mimi nijiuzuru, alafu watafute huyo mtu ambaye ataacha wananchi wake wanyanyaswe, yeye akae kimya. Mnanielewa wananchi?